Niongee. Mimi nasema hivi. Unajua mwenye hajaiona matanga kwao ndo anaweza sherekea kwa kina. Unajua ukikuwa na matanga kwenyu inaumanga sana. Na wakati wewe una matanga unaenda kwa kina mtu, unaona venye watu wanasherehekea, unakula kwanza kikwetu huko Nyanza wanawekanga muziki. Wewe unaenda kusherehekea kwa mtu. Sasa wewe ukikuja hapa kwa midu useme mtu alijigonga kwa gari akakufa. Hiyo ni kitu ya uchungu sana. Hata mimi nishashikwa, sijaijigonga kwa seli nikakufa. Kwanza seli unakaa kwa simiti, utajiua aje na uko na wenzako? Mimi nataka nikuambie, kwanza mtu akishikwa, wacha niwaambie leo, ukipelekwa jela, wacha nikuambie, unaangaliwa kama mayai. Kwa sababu ukikufa wanaulizanga mwenye alikuwa kwa duty pale. Na nini limuua? Ndio kwa sababu hata jela chakula yenye unaona wanapikanga maji maji lazima ipimwe. Daktari lazima apime. Ndio inakuanga chakula mbaya, lazima ipimwe ndio mkule hiyo chakula. Without daktari mwezi kula hiyo chakula. Mimi nataka niambie watu wa Nyanza. Watu wa Nyanza kutoka Ong'ondo akufe ijamaliza 1 month. I think kama imemaliza na around 3 weeks, 4 weeks. Tena kijana wetu mwingine amekufa. Tunapata viongozi wa Nyanza waongei, wanajifanya wanalia, kumbe wana celebrate kwa roho yao. Kwa sababu wale wenye wanakufa wanajaribu kutoa uchi wao. Sasa wanafurahia wakufe tu. Mimi nataka niambie Gladys Wanga. Wakati ule jamaa anaitwa Cyprian Awiti wa Baloidotek, hakuna vifo zenye zilikuanga Nyanza sana. Lakini kutoka Gladys Wanga ingie, watu wanakufa sana, na tusidanganyane. Ndio ni gavana wangu, nataka nimwambie ukweli. Watu wanakufa sana. Tuwezi kubali tunapelekewa maendeleo watu wetu wanakufa. Sasa tukipata hiyo maendeleo watu wetu wanakufa, tuna benefit na nini? Wakina nani wataona hiyo maendeleo? Pesa inatoka Homa Bay, lakini watu wanakufa tu. Kichwa kubwa ndio ameweka. Na kuvaa macho nne. Mimi nataka kuambia Omolo popote huko. Watu wetu wanakufa, sisi tumechoka na kukufa. Ani nikuulize, Homa Bay niliumbia watu wakufe? Ukiangalia Mapambano alitoka hapa alikufa. Ukiangalia Tom Mboya alikufa huko. Tena huyo Ojwang amekufa hapo. Juzi tulizika Ong'ondo Were. Wenye walishikwa unasikianga tu 2 weeks, 1 week. Na hapa Kenya tumezoea, ukishakufa yako imeenda hivyo. Na mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga. Najua nyinyi mmekalia mzuri, mnasikia mzuri. Lakini wao wananchi wenye wako chini, kwa nini hamuongeleli watu wetu wanakufa? Huwezi kuwa kwa serikali watu wetu wanakufa unasema wewe hujui. Mnajua kile inaendelea hii Kenya. Mnajua. Hata Raila anajua, Ruto anajua. Wakina Gladys wanajua. Wao watu wote wanajua. Mimi siogopi kuambia. Mimi nasemanga kila siku. Mimi natokanga kwangu nikijua naweza kufa saa yote kwa sababu gari naweza nigonga. Siogopange kukufa. Na kama unajua unaogopa kukufa, rudi kwa tumbo ya mama yako kwa sababu hii serikali mmekalia ni ya kukufa tu. Hata wewe mwenye una celebrate Ruto amekalia. Hata Yesu utakuja against wa Ruto, hata utauliwa tu. Niwaambiwe umejigonga kwa sel. Hata wewe utakufa tu. Mimi nataka niambie Karen Nyamu ule. Bana mimi sioni hata kwa nini mna address Karen Nyamu. Karen Nyamu ni mtu ajui uchungu wa mwana, ajui. Ni mtu ameogopa kulala uchi. Karen Nyamu anaweza ongea na anajua kulala uchi. Mtu mwenye hana bwana. Anasema ule kijana amejiua mwenyewe. Karen Nyamu sasa ungekuwa na wajukuu na unaongea ujinga. Unajua Karen Nyamu ni senator ako na pesa ndio kwa sababu baba ni msichana. Lakini Karen Nyamu angalia mwenye alizaliwa na mwaka mmoja na Karen Nyamu mwenye hana pesa, sasa anatembea hivi.
Enda ulize Beatrice Elachi.
Mimi nataka nikuambie Karen Nyamu, acha nikuambie. Tumeona watu wengi hapa Kenya. Hata wewe yako iko motoni, chuma yako iko motoni. Nakwambia ulizi Beatrice Elachi siku hizi anaongeanga, imemshinda hata kuongea. Siku jana yake alienda. Mimi nataka niambie wa Kenya 2027 kama unajua hii government inakufurahisha, wewe ipigie kura tena ukuje uliwe.
Mdomo yake hiyo.
Mimi William Samoei Ruto hata Kwerang nimetoa nani? Hata afufue babangu Jose amuka, hata Kwerang nimetoa, naambia tu babangu Jose rudi ulale. Ruto naye simpigi. Rudi tu ulale kwa sababu nishakufa. Wewe rudi tu ukufe. Hata amuuze mamangu Rose. Naambia Rose wewe lala tu. Lakini William Samoei lazima aende Sugoi. Sisi mimi hata hiyo Subaru kuja siogopi.
Hata mimi nilishaweka Subaru hapa Manyanja, tuliweka Subaru. Na mimi nataka niambie mtu mwambie mwingine amekuja amedanganya watu hapa. Wacha nikuambie DCI haiwezi kukubali utoke kukojoe. Utajikojolea kwa hiyo longi. Utajikunia. Tena nakuuliza wakati Subaru ilikuwa inakuja huko wewe uogopi Subaru? Usikiangu uogopi Subaru. Mimi nataka niambie wajamaa Subaru, hata nyinyi vitu mnafanyia watu. Ndio kwa sababu watoto wenyu ni vilema. Mtoto wako mate inatoka, mtoto wako hata ukimwambia asome tu jina gavana hawezi soma. Vitu mnafanyia watu. Una kidnap mtu na Mkenya mwenzako. Hata si mtu mwenye ametoka Uganda ama ametoka Tanzania, ni Mkenya mwenzako. Unaua Mkenya mwenzako. Nataka niulize DCI popote huko. Wakati unafanyia mtoto wa mtu hivyo, na hata wewe umezaa, unafikiria DCI wewe wakati siku sasa waambiwe sasa ulete tu hapa Jacaranda, tumejua ndio umeua huo kijana. Unafikiria tunaweza kufanyia nini? Mimi nataka niambie DCI popote huko. Nataka niwaambie sisi tumechoka mambo ya kukidnap watu bila makosa, hata kama ni nini. Hata kama mtu amefanya makosa, anafaa shikwe apelekwe kotini. Tafadhali ashikwe. Gachagua yako kwa government. Nikimalizia nataka kusema hivi. Kama wewe huna siasa ya kuuza mtu wako kitu amefanyiwa na nchi, wachana na Gachagua. Mlishatoa Gachagua kuongozi, aliwaachia. Bebeni serikali yenu na mkono mbili. Na sisi tunataka tuseme hivi. Kama Gachagua inaweza tusaidia kupeleka William Samoei Ruto, tuko Gachagua tu hapo. Kama George Natembeya anaweza support sisi tupeleke William Samoei Ruto kwa nyumbani, tuko kwa Natembeya. Wao watu tunataka waungane wakuwe kitu ngapi? Kitu moja. Na lakini Gachagua kitu utafanya, George Natembeya ndakuwe number 1. Kama sivyo hiyo mezi inavunjwa katikati. Tunaanza mpya tena. Wakikuyu mmekalia hata nyinyi. Raundi pia mtupatie. Tumezoea kuwapatia. 207 tuliwapatia. Raundi pia mpatie watu kutoka Western Kenya. Tuliwapatia kwa sababu Raila alisema Kibaki tosha. Si Raila alikuja na grupu yake yote na masemeji wake. Si tuliwapigia kura. This time pia watu wa Mount Kenya, mseme anatembea tosha. Mkishasema anatembea tosha, masemeji wote na Wakamba wote, na unajua Wakamba wenye manangi, Mkamba akikwambia atakupatia, atakupatia asubuhi. Unagonga hiyo kitu. Hiyo kitu si sabuni. Wakamba ukiamua kukupatia, Mkamba akikupatia date, kama akikwambia ni saa 7 na kuambia we 10 bila break na hujalipa hata nyumba. Mimi moja nikuambie nikimalizia. Mimi kama utasema William Samoei Ruto 10 bila break na akaunti yako iko na milioni yako 3. Na unaishi Runda, na unaishi Sosiona hapa, na unaishi Buruburu, na uko na gari yako unakuja unasimamisha hapa na unaniambia imeandikwa 10 bila break. Mimi nitaamini kumbe Ruto anafanya kazi. Lakini kama bado nasema William Samoei tena 10 bila break na bado nikikuja na ngumu unaniambia nikukopesha. Mjinga wewe. Unaniambia nikukopesha unaenda kulala njaa. Unaniambia nikukopesha ngumu ya 10 bob. Huwezi afford kukumbea 10 bob bado unasema. Mungu mmoja, wewe ni mjinga. Kama bado unaishi hapa kwa nyumba ya mabati. Unajua mtu mwenye anaishi kwa nyumba ya mabati akona hata akikukosea, wacha nimalizie. Unajua mtu mwenye anaishi kwa nyumba ya mabati akikukosea usumbukane naye mnapigana naye hapa. Ngoja akienda kulala. Unaona pale ile kichwa yake imelalia. Hapo ndo unaenda unararua tu mabati na unamalizia hapo. Lakini mtu ameishi hapa sosial utamuuaje? Kwanza lazima ufinye nini ulizi unaenda kufanya nini? Lakini wewe unasupport William Samoei Ruto, bado unaomba hapa uji. Uninunulie uji, ni mtu wa government. Kwanza Ruto watu wako wanateseka sana. Mniongee niseme ama niseme? Wao watu wanateseka sana, watu wa William Samoei Ruto. Wao watu bado anabageni hadi uji. Huyu mtu anakula hadi pesa ya mufi. Wanaomba watu wa opposition. Nataka niambie William Samoei, tafutia watu wako kazi. Watu wako wako na shida, wanaombaomba sana, ni masangwenya. Na William Samoei watu wakupendi. Hao watu wanataka tu watumie. Wamezoea kupatiwa. Wao ni masangwenya, wao wakupendi. Saa hiyo akisema tu Raila atoke huko atakimbia, watu wanafuata Raila. Saa hiyo wacha nikuulize kama Ruto watu wanakupenda. Tuseme Raila atangaze saa hii anafuata Gachagua. Watakuwa na wewe. Watangaze tu leo anafuata Gachagua ama anafuata Natembeya. Utakuwa watu wajali wote watakimbia wote. Hadi wakina Moshi wakina Nyololo sasa hapo. Wasema William Samoei ni mbaya. So alikuwa anatusi hapa Ruto. Wakina Moshi alikuwa wanashikwa kwa nini? Alikuwa anatusi Ruto. Sasa kwa Ruto sasa amefanya nini ndo anamsifu? Amefanya nini? Amefanya nini? Bwana, wacha nikuambie Masangwenya.
Hiyo timu yenyewe Masangonya yote, hiyo grupu ya cartels yote, hiyo grupu ya kuua, hiyo grupu yote napeleka nyumbani 2027 saa 11 ile ndio Kogwen tutakuwa tumewapiga bila condom. Unaona vile unagonganga mwanamke bila condom, tutagonga William Samoei Ruto bila cuff, bila condom, naenda nyumbani. Asante.